Nikukaribisha kwenye sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Mazishi Yangu. Ni simulizi kutoka kwake mwandishi Ali Mbetu, nami ninayekusimulia naitwa Ankojay Simulizi. Katika sehemu iliyopita, yani sehemu ya pili, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo kijana Shija yuko pamoja na Sabina. Wanaelekea kule ambapo kaka yake na Shija yupo. Yani Sabina anakwenda kumuonyesha kijana Shija yale mambo ya ulimwengu wa pili, nikizungumzia mambo ya nguvu za giza. Kwa sababu Shija yeye mpaka muda huu anaamini kaka yake alikwisha kuiaga dunia, alikwisha kufariki. Lakini Sabina kanamwambia hapana Shija, kaka yako hajafariki dunia, bali kaka yako kageuzwa msukule. Twende ukamuone kaka yako. Sasa wakati wanaenda kule ndipo tulipoweza kuishia hapo. Na Sabina wakati wako njiani kuna kitu alikiona mbele yake. Hiko kitu ambacho yeye kijana Shija anasema hakukiona, lakini Sabina alikiona. Je, Sabina aliona nini? Basi karibu tuungane pamoja kwenye hii sehemu ya tatu, simulizi ya kweli ya huyu kijana anaitwa Shija ambaye ameamua kutoa ushuhuda wake kupitia Ankojay Simulizi. Ebare, karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Msikilizaji, Sabina alinishika mkono wangu na alinivuta yani mpaka nyuma ya yale matetemaji. Alijifuta maji yaliyokuwa yakimtiririka usoni mwake na kisha Sabina akaniambia, Shija, unajua nini Shija? Hapana, sijui chochote. Wakati tunafika lile eneo lile pale, mama yake Helena alikuwepo na marafiki zake. Niliogopa ya kwamba mama Helena anaweza katuona, kwa sababu mama Helena ndiye mtu pekee ambaye anaendelea kuhimiza ubaya na wewe. Kwa hiyo kama mama Helena angeniona mimi isingekuwa tatizo, ila angekuona wewe, na kwenye mazingira kama haya ingeleta utata mkubwa mno. Lakini Sabina, mbona mimi sikuwaona? Walikuwa kikazi, usingewaona. Sijakupaka ile dawa ya kuwaona wachawi kwa sababu nilikuwa nahofia hali ambayo ungeiona lazima ungepagawa, pengine hata ungeweza kupiga na kelele. Sasa Sabina, kama ulijua hivyo, kwa nini sasa umenileta huku? Kama unajua mazingira ni ya kutisha, yani kwa nini umenileta huku? Shija, lazima kila kitu utakiona tu mpenzi wangu. Kwa hiyo turudi tena. Sasa tukirudi si watatuona? Walikuwa wakiaga ili waondoke. Sasa hivi najua watakuwa wameshaondoka, hawapo. Naam. Kusema ule kweli, muda ulikuwa unazidi kuyoyoma. Kigiza nacho kilizidi kuchukua nafasi yake. Ubaridi ndani ya maji nao pia ulizidi kuongezeka. Ujasiri wa Sabina ulinifanya na mimi sasa nifiche ile hofu yangu, japo niliamini maeneo ambayo tupo haya hayakuwa maeneo salama. Hata kama tungetokewa na tatizo, yani asingekuwepo mtu wa kutusaidia. Sabina alitoa kikaratasi kilichokuwa kina unga mweusi, unga ambao haukuwa mgeni machoni mwangu. Alichovya kidole na kunipaka chini ya macho yangu. Huu unga ukiupaka unakusaidia kuwaona wachawi, maana kwa macho haya ya kawaida huwezi kumwona mchawi. Mara baada ya kujipaka ule unga, tukarudi tena taratibu kuelekea kule ambapo Sabina alinieleza ya kwamba ndipo kaka yangu alipokuwa anafanya kazi ya usukule, kuchunga ng'ombe. Tulipokaribia lile eneo, Nilishangaa kuona kulikuwa kuna ng'ombe wengi sana waliokuwa wakila majani na wengine walikuwa wanakunywa maji pembeni ya ziwa. Nilijiona kama vile nipo dunia nyingine kabisa tofauti na hii dunia ya mwanzo ambayo mimi nilikuwa naishi. Nikiwa niko bado katika dimbwi la mawazo, Sabina alininong'oneza sikioni, akaniambia, "Shija, umeona mabadiliko yoyote?" Nikamwambia ndio. "Umeona nini?" Nikamwambia nimeona ng'ombe wengi sana. "Umemwona mchungaji anayechunga wale ng'ombe?" Nikasema hapana, sijamwona. Wakati nasema hivyo, mara nikamwona kijana mmoja akiwa yuko katika vazi la rubega. Alikuwa amevalia kaniki. Rubega ni ile kuvaa kama vile wale watu wanaokwenda jando. Nadhani utakuwa unanielewa. Unavaa kaniki unaipitisha hapa rubega begani. Nilipomwangalia vizuri, nilimpata kumtambua. Alikuwa akiwaswaga ng'ombe wasiingie ndani ya maji. Nikaambia Sabina, huyu si Samueli huyu? Samueli tuliyekuwa tunasoma naye. Hapo nilisema kwa sauti kidogo kama ya chini hivyo kunong'ona. Samueli alikuwa ni mwanafunzi mwenzetu aliyegombana na Helena. Na Helena alimwapia kwamba atamuonesha, na siku ya pili Samueli alianguka akicheza na kupoteza maisha. Kila mmoja alijua Samueli amekufa mara baada ya kuweza kuhudhuria kwenye mazishi yake. Japo nakumbukaga mara baada ya mazishi ya Samueli, maneno yalienea ya kwamba Samueli hakufa. Pamoja na maneno ya chini chini, hapakuwa na ukweli wowote. Siku ziliendelea kukata na watu tukaamini kwamba kweli Samueli alikufa na kifo chake kilikuwa ni cha utata mno. Lakini leo hii namshuhudia Samueli anachunga ng'ombe. Nilibaki nimetokwa na macho. Sabina akaniuliza, unamjua? Nikasema ndio. Yule si Samueli? Sabina akaniambia, nilikueleza Shija. Shija, kila nilichokueleza kina ukweli. Nilipoamua kuusema ukweli wa wachawi, niliamua kujitoa muhanga wa uhai wangu. Na kama wakijua mimi nimekueleza haya, ujue kabisa lazima nitapoteza maisha, wataniua Shija. Sabina, mimi hapa nilipo nina siri nzito mno moyoni mwangu. Hivi usihofu kitu chochote. Nitailinda hii siri mpaka mwisho wa uhai wangu. Ni kweli Shija, lakini nina wasiwasi na baba yako kutokana na mabadiliko yako. Sabina, wewe nione hivi hivi. Siwezi kusema chochote kwa ulichonieleza. Siwezi kusema chochote kwa ulichonionyesha. Itabaki kuwa ni siri yangu moyoni mwangu. Wakati huo tulikuwa ni bado tupo ndani ya maji. Maji ambayo kusema ukweli yalitufikia mpaka kwenye kimo cha mabega yetu. Kuogelea nilikuwa najua, lakini wasiwasi wangu haya mazingira yalikuwa yakinitisha sana, na hasa mara baada ya kiza kutukutia kwenye haya maji. Haya maji yalizidi kuwa ya baridi mno. Na muda wote sikumuona kaka yangu. Nilijiuliza, mbona kaka yangu simuoni? Ilibidi nimuulize Sabina, Sabina, umenileta huku ili nimuone kaka yangu ambaye amegeuzwa kuwa msukule, lakini mbona kaka yangu simuoni? Shija, hata mimi nashangaa. Lakini nakuomba uniamini, kakako yupo. Sabina, usiku unaingia. Nasikia sehemu hizi zina viboko, tunaweza tukazurika kwenye huu mto. Shija, acha uoga. Hebu nisubiri nikamwangalie kakako. Sabina alitoka nje ya maji na kisha kaelekea eneo ambalo lilikuwa lina ng'ombe. Ng'ombe walikuwa ni wengi mno. Aliingia ndani ya lile kundi kubwa la ng'ombe. Kwa mimi nilibakia kwenye haya maji nikiwa peke yangu, huku baridi ikizidi kunipiga. Kiukweli nilijikuta nikiingiwa na wasiwasi mara baada ya Sabina kuchelewa kurudi. Msikilizaji, nataka moyo. Kuwa kwenye ngome za wachawi, msikilizaji, peke yako, mwenyeji wako amekuacha, inahitaji moyo. Na isitoshe tayari nilishapakwa dawa ya kuona wachawi. Nilijikuta najiuliza, kama Sabina asiporudi nitafanya nini? Kurudi kwenye ile njia ambayo tumekuja nayo nisingeweza kuitambua, na hii ni kutokana na eneo lake ni la hatari mno. Hasa hasa ule muda wa kikiza tayari ulikuwa umeshaanza kuingia. Kusogea mbele niliogopa, na hii ni kutokana na kuwepo kundi kubwa la ng'ombe bila kujua usalama wake ulikuwa ni vipi.
Nilibaki pale nimeganda kwenye yale maji huku nikimwomba Mungu ashushe basi miujiza yake. Nipo kwenye ngome ya wachawi, lakini nilikuwa naomba Mungu, Mungu shusha miujiza yako hapa. Maji yalikuwa ni ya baridi kwa sababu tayari kigiza kilishaanza kuingia. Baada ya muda, Sabina alitokea kwenye kundi lile la ng'ombe, akasogea karibu na maji na alinionyesha ishara ya mkono kwamba nitoke ndani ya haya maji, nimfuate kule alipokuwa ananiita. Nilifanya hivyo kwa kusogea pembezoni ya ziwa. Nilitoka ndani ya maji nikamfuata Sabina alipokuwa amesimama. Sabina alinishika mkono na akanipitisha katikati ya kundi la ng'ombe. Nilimfuata Sabina nyuma nyuma mpaka tulipovuka wale ng'ombe, tukaingia kwenye mashamba ya mpunga na kisha tukaelekea kwenye makazi ya watu. Nilichokishukuru ni kwamba giza lilikuwa limeanza kuingia, hivyo kutoka kwetu na nguo zetu za maji maji hizi hakuna aliyetuona. Unajua nilishangaa. Nilishangaa pia kufika mapema barabarani. Wakati tunakuja mbona tulitumia muda mwingi sana? Sasa imekuwaje tu ghafla bin vu tunatokezea barabarani? Nikasema kumbe kulikuwa kuna njia ya karibu kuliko ile tulozunguka kule. Ile njia ya hatari kama ile. Kingine ni kwamba mpaka tunaondoka eneo lile la ziwani, mbona kakangu mwenyewe sikumuona? Nikamwambia wewe Sabina, kwanza jambo la kwanza umenipitisha njia mbali sana. Kumbe kulikuwa kuna njia fupi huku tumetokezea barabarani. Shija, mimi nilikuwa na maana yangu. Tusingeweza kuja moja kwa moja. Tungeweza kuonekana na wao kutufuatilia na wangejua kabisa umewatambua. Na usiku wa leo Shija usingelala. Lakini Sabina, mbona tumerudi na hii njia sasa? Sasa hivi wameshaondoka, hakuna mtu. Lakini vipi kuhusu kaka yangu? Mbona kaka yangu sijamuona? Shija, vile ambavyo unashangaa hata mimi nashangaa. Lakini mara nyingi huwa huku, anakuaga huku. Lakini nitamuuliza Helena. Msikilizaji, Helena huyo ni mchawi mwenzie. Ilibidi nikubali kwa shingo upande. Tulivuka barabara na kuanza kuitafuta njia kurudi nyumbani. Kama kawaida niliingia nyumbani, ulikuwa ni muda ambao tayari umeshakwenda mno. Siku hiyo baba yangu hakunivumilia. Alinichapa sana na akataka kujua nilikwenda wapi. Ilibidi nimdanganye babangu ya kwamba nilikwenda kucheza mechi katika kijiji cha mbali. Babangu alinipa onyo kali mno. Alinipa onyo kali la kwamba natakiwa kuwahi kurudi nyumbani na kwamba kila nikitoka shule ni lazima nirudi nyumbani. Niliona kabisa kwa onyo lile la baba lazima angeniona mimi ni mkaidi na sina adabu, kutokana na ukweli ni kwamba harakati zangu za mimi na Sabina zilikuwa zikifanyika jioni. Siku ile nililala salama kabisa. Usiku wangu huwa haukuwa mangamngamu, haukuwa usiku wenye kuota njozi zenye kutisha. Mpaka siku ya pili asubuhi na mapema kama kawaida yangu, baba aliniamsha ili niweze kuwahi shuleni. Kama ilivyokuwa ada, nilinawa pale na kisha nilipitia pale vitu vyangu vya umuhimu vya shule. Niliwahi namba shuleni, ambapo njiani kama siku zote nilikutana na Sabina. Za asubuhi Shija. Nzuri tu kiasi. Kivipi? Sabina alihitaji kujua, na mimi nilimueleza yale yaliyonikuta jana yake na onyo kali ambalo nilikuwa nimepewa na baba yangu. Kiukweli Sabina alinionea huruma sana. Lakini wasiwasi wake mkubwa Sabina ulikuwa ni kwamba ni mimi naweza nikatoa siri za wachawi. Pole sana mpenzi wangu. Lakini natumai kwamba baba hujamwambia ukweli. Sabina, nakuomba uniamini. Mimi mpaka nakufa nitakufa na hii siri na itabaki moyoni mwangu. Asante sana Shija. Na imani mpaka mimi nitakapokuja kufa, siri hii itabaki moyoni mwako. Ni kweli. Shija, mimi naamini wewe ndio chaguo sahihi kwenye maisha yangu. Sabina, hata wewe kuwa na mimi ni chaguo sahihi pia.
Hapo mara baada ya kuambiana maneno haya mazuri, mimi na Sabina tulicheka na tukagongeana pale mikono huku tukiwa tunaelekea shule. Tulipokaribia shuleni, Sabina aliita jina langu na kisha mimi nikamgeukia, kitu ambacho kilinifanya nisimame. Shija, jana nilipofika nyumbani, nilikwenda mpaka kwa kina Helena kwenda kumuulizia kakaako. Ndio. Kumbe jana hakwenda kuchunga kutokana na kwamba aliamka alikuwa anaumwa. Unataka kuniambia hata msukule anaumwa? Kwa nini wasiumwe? Kwani wale ni binadamu tu kama binadamu mwingine. Sema tu wanaishi katika mazingira ya kichawi. Kwa misukule wanakufa. Kila kinachomtokea mwanadamu nao pia huwatokea. Misukule yani ni binadamu tu kama sisi. Sema tu wanageuzwa, wanaishi katika mazingira ya nguvu za giza. Sasa wakifa mnawafanyaga nini? Wanakuwa ni chakula. Shija, kuna kitu leo nilikuwa nakifikiria. Kitu gani? Nilikuwa na wazo la mimi kuweza kujifanya naumwa ili na wewe unisindikize, na kisha tukishatoka maeneo ya shuleni twende kwa kina Helena. Kwa kina Helena kwenda kufanya nini? Ukamwone kakaako. Wewe si unaamini kakaako amekufa? Sasa utawezaje kwenda kunionyesha ile hali wenyewe si wapo kule? Muda huo huo hakuna mtu yeyote nyumbani kwa kina Helena. Hivyo itatusaidia kuingia mpaka ndani na utaenda kumwona kakaako. Nisikilize Sabina. Wazo lako ni zuri, lakini huoni ya kwamba wataona kama ni mchezo? Mimi jana, leo wewe. Sijakuelewa. Jana nilikuwa mimi, leo wewe. Kwa ulikuwa unashauri nini? Nisikilize Sabina. Mimi kesho siji shule. Nitajifanya naumwa nitakapoamshwa asubuhi. Wewe jifanye unaumwa ili urudi nyumbani peke yako. Lazima Helena atanisindikiza na kuharibu kila kitu. Hapo wazo la Sabina lilikuwa ni zuri, lakini utekelezaji wake ulitaka akili sana. Wazo la haraka haraka lilikuwa ni Sabina asije shuleni na mimi vile vile nisiende shule, na kisha anipitie twende kwa kina Helena ili nikamwone kaka yangu, ikisemekana ya kwamba yupo huko. Baada ya kukubaliana hivyo, tulikimbilia pale mstarini kuhesabu namba baada ya kengele kuweza kulia. Baada ya usafi tuliingia darasani, na kipindi cha Mwalimu Vene kilikuwa ndo kipindi cha kwanza. Mwalimu Vene aliingia kama kawaida yake, akionekana kavaa gauni la maua. Niliamini huenda siku ile hakuwa utupu. Baada ya kuweza kutuachia kazi, Mwalimu Vene alirudi ofisini. Mwalimu Vene na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye kundi la wachawi. Ilibidi nimfuate Sabina kwenye dawati lake, huku wakituita kwamba mimi na Sabina ni mtu na mkewe. Wanafunzi wenzangu walikuwa wananitania sana, lakini hilo halikunikatisha kwa vile hawakuwa na vithibitisho kwamba mimi huyu Sabina ni mpenzi wangu. Kwa sababu mimi na Sabina tulikuwa katika muonekano huo wa wapenzi, bali kulikuwa kuna wasichana na kulikuwa kuna wavulana wengi tu walikuwa hapo na ukaribu huo, ukaribu. Kwa mimi nikamsogelea pale Sabina, nikamuuliza kwa kumnongoneza, nikamwambia Sabina, vipi leo Mwalimu Vene hakuvaa chochote? Shija, Mwalimu Vene huwa havai nguo siku zote. Alafu okay. Unataka kesho nikuletee tena dawa ya kuona wachawi? Hapana, sihitaji. La umuhimu ni kupata tu uhakika zaidi ya hapo. Hapana, nitaendelea kujichanganya tu mimi mwenyewe. Niliachana na Sabina baada ya mwalimu wa somo jingine kuweza kuingia darasani. Na muda wa kurudi nyumbani ulipofika, nilirudi nyumbani nikiongozana na Sabina kama kawaida. Tulikaa sehemu ya kujificha karibu na nyumbani ili nisiweze kuchelewa. Muda ulipofika tuliachana kwa yeye kuweza kurudi kwao na mimi nikaenda kwetu. Kabla ya kuachana, Sabina alinikumbusha mpango wetu wa kutokwenda kwa pamoja shuleni.
Siku ya pili. Kwa kweli siku ya pili mimi nilipoamshwa kwenda shuleni na babangu, nilisingizia kwamba mimi nilikuwa naumwa kichwa. Babangu alinipatia dawa ya maumivu ambayo niliimeza, lakini bado niliendelea kushikilia msimamo wangu wa kwamba kichwa kilikuwa bado kinaniuma. Kwa vile sikuwahi kutokewa na ile hali kama ile, baba aliniacha nipumzike nyumbani kusikilizia hali yangu. Hivyo watu wote nyumbani wakaelekea shamba, wakaniacha mimi nikiwa nimelala. Majira ya saa 4 Sabina alibisha hodi nyumbani. Nilitoka nikakutana naye. Sabina akaniambia, vipi, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Basi twenzetu. Tulielekea nyumbani kwa kina Helena. Nyumba ambayo ilikuwa ni mali kama viwanja viwili hivi vya mpira kutoka nyumbani kwetu, na eneo la nyumba ya kina Helena palikuwa papo kimya mno. Hapakuwa na mtu yoyote. Sabina aliniambia nimsubiri aende akaangalie kwanza mazingira. Alikwenda kwa kujiamini mpaka kwenye nyumba. Nyumba moja hivi ilikuwa iko pembezoni kidogo, aliingia ndani. Mpaka nikajiuliza Sabina anajiamini nini kuingia kwenye nyumba ya watu kama yani, okay. Wao wenyewe wenye nyumba yao wakirudi muda ule angewaeleza nini? Kwa nilibaki nimesimama pale, lakini muda huo msikilizaji, nilikuwa natetemeka. Nilikuwa najiuliza kama Helena angetokea sasa pale, ningemwambia nini? Nikiwa katikati ya lindi la mawazo, Sabina alitoka ndani ya ile nyumba akaniita kwa kunipungia mkono. Kwanza nilisita kwenda, lakini Sabina alizidi kuniita kunionyesha kwamba nifanye haraka niende. Kwa wasiwasi mwingi nilijikuta nikikimbia huku miguu ikipandana. Nikajikuta mpaka naanguka mweleka. Nikanyanyuka haraka haraka nikamfuata Sabina pale mlangoni. Nilipofika tu Sabina aliingia ndani na mimi nikamfuata huko ndani. Tuliingia ndani na kisha Sabina aliufunga mlango. Ndani ya nyumba ile kulikuwa kuna mitungi mingi na wala sikuona kitu kingine. Sabina alifungua kikaratasi chake akanipatia dawa ya kuona wachawi. Nikajipaka. I say, mara baada ya kujipaka ile dawa, sikuamini vitu nilivyoviona mule ndani. Ile nyumba kwa nje ilionekana ni ndogo sana, lakini ndani lilikuwa ni jumba kubwa. Ndani ya jumba lile kulikuwa kuna watu wengi waliokuwa na kazi nyingi tu tofauti tofauti. Wapo walikuwa wakitwanga, wengine walikuwa wakipasua magogo ya kuni, walikuwa wakipika pombe za kienyeji. Wengi walikuwa mule ndani. Tena wengi wao nilikuwa nawafahamu, ambao walikuwa wameshakufa na tuliwazika. Lakini humu ndani walikuwa wanaendelea na shughuli zao wazima kabisa, wa buheri wa afya. Tofauti yao ni kwamba nywele na makucha yao walikuwa ni machafu, makucha marefu. Walikuwa wako vifua wazi, chini walikuwa wamejifunga kipande cha kaniki. Lakini kila kona sikumuona kakangu. Ilibidi nimgeukie Sabina nikamuuliza Sabina, kakangu yuko wapi? Sabina akaniambia kakako yule pale chini amelala kwenye ngozi ya ng'ombe. Tukasogea mpaka pale alipokuwa amelala kaka yangu. Sikuamini macho yangu. Alikuwa ni kakaangu kweli. Nilitaka kupiga kelele, lakini Sabina alikuwa yuko makini mno. Sabina alikuwa yuko makini mno. Aliniziba mdomo, akaanza kunitoa nje. Msikilizaji, hii dunia hii acha tu. Kwa macho ya kawaida hii nyumba ukiipita hivi unaichukulia kawaida, lakini ukishapakwa zile dawa sasa za kuona ulimwengu wa giza, ndo utakapoweza kunielewa kwamba mauzauza niliyokuwa naona mule ndani sikutegemea. Wakati nyumba huaga naipitaga na ni nyumba ya kawaida tu kadogodogo hivi, lakini mara baada ya kupakwa ile dawa, hey. Tulipofika nje na kutoka eneo la kina Helena, nilikaa kwanza pale chini, nilianza kulia. Yaani ndo kama vile ndo msiba sasa ndo ulikuwa unaanza, msiba wa kakangu. Sabina akaniambia, Shija, Shija unataka kuniangusha. Nilikueleza nini na unafanya nini? Nikamwambia Sabina naumia. Inauma Sabina. Shija, naelewa unaumia, lakini wewe ni mwanaume. La umuhimu inabidi tujipange, tujue tunamtoaje.
Sabina, kwani tunaweza tukamtoa kakangu? Ndio, tunaweza tukamtoa, japo ni kazi nzito. La umuhimu tunatakiwa kumtoa akafichwe mbali na hapa. Sabina, siamini. Siamini. Kumbe kakangu anateseka hapa, wakati sisi kama familia tunajua kakangu amefariki dunia. Shija, hebu kuwa mwanaume wa kweli basi. Ukijichanganya hapa tutampoteza, na hata sisi wenyewe pia tutapotea. Hii siri hutaki kumwambia mtu. Nitajitahidi, lakini katika siku zote Sabina, leo nimeumia. Utazoea tu. Pole sana mpenzi wangu. Baada ya kutoka kwa kina Helena, tulikwenda mbali na eneo la nyumbani ambapo Sabina alisema ya kuwa alikuwa na mengi sana kunieleza juu ya wachawi. Wakati tunatoka eneo lile, tulikutana na mzee Manoni. Japo tulishtuka, lakini kila mmoja alificha hofu yake na tukamsalimia. Mzee Manoni, shikamoo. Marahaba. Vipi leo hamjakwenda shuleni? Nikamwambia mimi naumwa mzee wangu. Hata mimi pia. Sasa mbona mpo pamoja? Swali lile la mzee Manoni alitufanya sote mimi na Sabina tuangalie chini. Na baada ya kimya kifupi mzee Manoni akasema, haya jamani, baadaye. Hatukumjibu mzee Manoni. Mimi na Sabina tulijikuta tukikanyagana kwa kugongana wakati wa kuondoka. Na baada ya kupotea yule kupoteana na mzee Manoni, Sabina akaniambia Shija, nikwambie kitu. Nikamwambia niambie. Leo tusizungumze lolote. Inaonekana kuna kitu mzee Manoni amekitilia wasiwasi. Sawa. Kuna kitu kingine nataka kukueleza kuhusu Helena. Kitu gani hiko? Kama nilivyokuelezea, usionyeshe kitu chochote kwa Helena. Lazima atakushtukia. Na akigundua nimekupeleka pale kwao, lazima msala utakuwa kwangu. Nitajitahidi Sabina. Japo chuki yangu ilikuwa ni kubwa sana kwa Helena. Shija, kama nilivyokueleza kuhusu ushiriki wetu na Helena katika uchawi, mimi na Helena tumelazimishwa tu na wazazi kuingia kwenye uchawi. Hata mi siku ya kuchukua rasmi mwili wa kakako, na mimi mbona nilishiriki, lakini sio kwa mapenzi yetu. Shinikizo la wazazi ndio wametuingiza huku. Nimekuelewa Sabina. Niite mpenzi. Nimekuelewa mpenzi. Kuna kitu kingine Shija nataka kukueleza kuhusiana na Helena pamoja na kakako. Kitu gani? Toka tulipoanza uhusiano wa kimapenzi, Helena amekuwa akitoa unafuu wa kazi, hata kuto kumfanyisha kazi ngumu kakako. Na pia katika misukule, kakako ndiye anayelala pazuri na hata anakula chakula kizuri tofauti na wengine. Maskini. Kumbe nilitaka kumchukia bure tu Helena. Kumbe ni mtu muhimu sana kwetu. Hata mpango wa kumtoa kaka yako kule kwenye misukule, mtu mwenye msaada mkubwa ni Helena, kwa vile yeye ndiye aliyeshika mpini. Toka tulipoanza uhusiano, nilianza mipango ya chini chini ya kumtoa kaka yako, huku Helena akionyesha ushirikiano mkubwa mno. Kilichochelewesha ni kujipanga kwa umakini mkubwa mno kuhakikisha hakuna mtu atakayegundua siri yetu. Na kingine kitu kigumu ni kutokana na kwamba tunaogopa kama kakako ataonekana uraiani itakuwaje, ili hali watu wameshamzika. Hapo hata mimi nachanganyikiwa. Shija, jambo hili tungewashirikisha watu ambao ni watu wazima, ingekuwa ni vizuri. Kumbuka sisi ni watoto, tunajua uchawi juu juu tu, lakini kuna mambo mazito ya kichawi ambayo hatujafundishwa kwa vile umri wetu bado ni mdogo. Lakini Sabina, Unafikiri swala hili kuna umuhimu wa kuwashirikisha watu wazima? Shija, huo ndo ugumu ulipo. Tukiwashirikisha watataka kutumia nguvu, na hapo ndipo tutakapompoteza kabisa kakako. Sasa unafikiri tutafanya nini? Shija, hili jambo tutajipanga, ila kuna kitu nataka kukufundisha ili tusaidiane katika mpango wetu. Kitu gani cha kichawi? Ndiyo, nataka kukufundisha uchawi ili tuweze kumtoa kakako. Ah, Sabina, hakuna namna. Sasa nitaweza kweli? Kwani si tumewezaje? Sabina, mimi niwe tena mchawi? Hebu hilo swala tuachane nalo kwanza. Mimi siwezi, na sio kama tu siwezi, sitaki pia. Sitaki kujifundisha uchawi. Basi itabidi usiwe na haraka ili tuweze kujipanga. Wakati tunayezungumza hayo, mimi na Sabina tulijikuta tumefika sehemu yetu kama kawaida bila hata kujijua kutokana na mazungumzo. Tulikaa hii sehemu ambayo tunapenda kukaa, tulikaa mpaka ule muda ambapo tulipokuwa tunakaribia kurudi kwa wazazi wetu kutoka mashambani. Usiku wa siku ile, msikilizaji, usiku huu ulikuwa ni mzito sana kwangu. Nilikuwa nawaza mateso mazito niliyokuwa nimeyaona kwa wale misukule, akiwemo na kaka yangu pia. Nilijiuliza kama kakaangu yuko vile na inasemekana ndo anapendelewa, je, wasiopendelewa wapo katika hali gani? Msikilizaji, nilijiuliza dunia wanayoishi watu wale misukule ni dunia ipi hiyo tofauti na ya kwetu? Na kitu kingine ni kuhusiana na nyumba. Ile nyumba niliyoingia, ile nyumba ukipita mchana ni nyumba ndogo tu, unaiona kanyumba kadogo tu ka kawaida. Lakini mara baada ya kujipaka ile dawa ya kuona wachawi, aise, kumbe lilikuwa ni bonge jumba kama godauni la kiwanda. Katika watu niliowaona wachache, wengine niliwafahamu, ila wengi walikuwa ni wageni. Na kingine kilichonistajabisha ni mchanganyiko wa rangi wa misukule niliyoiona. Kuna mpaka misukule mingine ina ngozi kama sio ngozi ya Kiafrika, unaweza kusema ni wazungu, sijui Waarabu, sijui Wahindi, sijui wa Somali. Wanafanya kazi kama punda. Kilichonifanya nijiulize kama kwa hata nyumbani kwa kina Sabina na kwenyewe kutakuwa hivyo hivyo. Kuna magodauni huko ya watu wanafanya kazi au? Maana kwa kina Sabina na kwenyewe ni pa kawaida tu. Nilitamani kumuuliza Sabina na Sabina, kwa hiyo na nyinyi kwenu usiku ni panabadilika panakuwa. Nilitamani kumuuliza lile swali. Siku ya pili nilikutana na Sabina shuleni, ambaye alionekana kujitahidi sana kunichangamsha muda wote. Mwalimu alipokuwa nje ya darasa, muda mwingi nilikuwa nafikiria hatima ya vitu vilivyokuwa mbele yangu kutokana na mimi kulazimishwa kuitunza siri ya wachawi ambayo kwangu ilikuwa ni siri nzito mno kama kumeza mfupa. Msikilizaji, wewe tu ukiwa unaombea wa mtu fulani ni unakukaba, unatamani kwenda kumwambia shoga yako, rafiki yako. Imagine mimi napata kushuhudia mambo ya wachawi halafu inabidi niyakaushe kimya. Muda mwingi darasani nilipokuwa niko peke yangu, nilikuwa na hama kimawazo kutokana na msongo mkubwa mno mawazo. Lakini sikuwa na jinsi, msikilizaji, nilikubali kuweza kuificha siri hii ya wachawi huku nikijiuliza nitawezaje kumpata kakaangu aliyegeuzwa kuwa msukule. Muda wa kutoka shuleni, mpenzi wangu Sabina pamoja na rafiki yake Helena walinifuata. Nilimshangaa Helena kunipa pole. Nilishindwa kuelewa pole ile ililenga kitu gani. Aliniambia pole Shija, nikamwambia pole ya nini Helena? Pole kwa yote uliyoyaona, lakini nakuhakikishia kila kitu kitakwenda kama alivyokueleza Sabina. Yapi tena hayo Helena? Shija, hii sio sehemu ya kuzungumzia haya mambo, twende sehemu yetu.
Sabina aliingilia kati haya mazungumzo. Tuliacha njia ya kwenda nyumbani, tukaingia kwenye pori, tukaenda sehemu yetu ya kila siku chini ya mti kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo yetu. Tulipofika tulikaa chini ya mti na Sabina ndo alikuwa wa kwanza kuzungumza. Sasa tunaweza tukaendelea na mazungumzo. Nikamwambia, Helena, ulikuwa unanipa pole ya nini? Kuhusu kaka yako. Najua ni kiasi gani umeumia mara baada ya kumwona kakako yuko hai. Shija, sio mimi, ni wazazi wangu ndo walikuwa na ugomvi mzito na familia yenu. Ugomvi ambao umekuwa ukitengeneza kisasi ambacho nyinyi hamkijui. Lakini mama na washirika wake wamekuwa wakiandama sana familia yenu kila kukicha. Helena, nashukuru kusikia hivyo. Na hata hivyo nashukuru kwa msaada wako mkubwa wa kuweza kumtunza kakangu katika mazingira magumu kama yale. Shija, mimi na mpango, tena sio mmoja, nina mipango mikubwa kuhakikisha kakako tunamtoa. Sabina aliniambia. Basi nakuomba swala hili ulifanye kuwa siri na usimwambie mtu. Ukifanya hivyo utakuwa umeharibu kila kitu. Helena, hapa nilipo nina siri nyingi mno nzito moyoni mwangu, lakini bado zitaendelea kuwa ni siri mpaka pale Mungu atakapoweza kuchukua uhai wangu. Sitaweza kutoa siri yoyote. Nilimhakikishia Helena huku nikiificha ile siri. Sabina aliamua kuweza kubadili mazungumzo ambayo alituhamisha katika mambo ya kichawi. Tulijikuta tukicheka pamoja na kusahau majonzi ya muda mfupi juu ya kifo chenye utata, kifo cha kaka yangu. Kumbe kaka yangu bado yuko hai. Jioni ilipotimu, mimi ni tulirudi wote, na tulipofika njia panda tukagawana njia. Mimi nikarudi nyumbani na wao wakaelekea makwao. Kwa vile muda ulikuwa bado na giza ndio kwanza lilikuwa linaanza kuingia, nilipitia pale dumu kwa ajili ya kufuata maji kisimani. Njia nzima nilikuwa niko peke yangu. Niliamini pengine kutokana na muda wenyewe kuwa umekwenda, watu wengi walikuwa watakuwa wameshachota maji mapema. Hali ile ilinifanya nikute maji mengi mno. Bila kuchelewa nilichota maji kwenye dumu, nikajitwisha kichwani ili niweze kurudi sasa nyumbani. Wakati nanyanyua lile dumu niondoke pale kisimani, nilishtushwa na sauti ambayo ilisikika kutokea nyuma yangu. Shija. Hapo sikutaka kugeuka mara moja. Nikaanza kugeuka taratibu, nigeuze shingo yangu, nimwangalie aliyeniita alikuwa ni nani. Kumbe alikuwa ni Mzee Manoni. Mzee Manoni alikuwa na mkongojo wake, mkono wa kushoto alikuwa na majani mabichi. Nikamwambia, shikamoo Mzee Manoni. Marhaba, ujambo Shija? Sijambo. Naona unachota maji. Ndio mzee wangu. Eti jana nilipokuona we na Sabina mlikuwa mnatoka wapi? Tulikuwa tunatembea tembea tu mzee wangu. Bado hujanijibu swali langu. Wewe na Sabina jana nilipoona mlikuwa mnatokea wapi? Tulikuwa tunatoka kutembea. Una uhakika na unachokisema? Swali la mzee Manoni lilinitia mashaka kidogo na sikujua alitaka nimjibu nini sasa. Nikamwambia mzee Manoni, kwani vipi? Mbona unaniuliza hivyo mzee wangu? Nisikilize Shija. Nyumbani kwa kina Helena mlikwenda kufanya nini ili hali wao wenyewe hawakuwepo? Hapo niliona tumeumbuka na siri yote ilikuwa nje nje, lakini sikutaka kumjibu mzee Manoni kwa kuamini huenda mzee Manoni anajua kila kitu. Nilitulia tu ili amue anachokitaka kukiamua. Nilijikuta nikipata ujasiri wa ajabu mno, nikawa niko tayari kwa lolote toka nilipomwona kakaangu yuko hai. I say, ili hali familia nzima tunajua kakaangu amekufa, nikasema liwalo na liwe. Nisikilize Shija, mimi najua unalolifanya. Sasa Shija, nataka uniambie ukweli. Mzee wangu, Kila ninalolifanya unalijua. Sasa mimi nikwambie nini mzee wangu?
Sasa sikiliza tena, tena nisikilize kwa umakini. Shija, unachokifanya sasa hivi ni unacheza na sharubu za simba. Una bahati moja kubwa tu unayoifanya kwa sasa. Nimekuwa nafahamu peke yangu. Haya unayoyafanya ni mimi peke yangu ndiye anayejua. Lakini ukija kujulikana kwa wenyewe, ujue kabisa jina lako litabaki historia midomoni mwa watu. Nataka nikwambie kitu kimoja Shija, kwamba maisha yako kwa sasa yapo mikononi mwangu. Siku nikiyaachia, utafutika kama vumbi kwenye upepo mkali. Kuna watu hawajali, kuna watu hawalali kwa ajili ya kukupoteza katika tumbo la dunia. Unalijua hilo? Kuna watu wanahangaika usiku na mchana wanataka kukumaliza. Lakini mimi ndo nimekuwa mtetezi wako mkubwa. Sasa nakuonya kuanzia leo, achana kabisa na kufuatilia nyendo hizo unazozifuatilia. Ni hatari sana, itakupoteza. Shija, huwezi kumchunguza mchawi. Kumbuka hao wanaokushauri shauri wanakudanganya. Wao uwezo wao ni mdogo sana. Yaani kama ni madarasa, basi wao wako vidudu. Hawajui lolote katika mambo ya uchawi. Ninachokuomba, mnachokipanga we na wale wenzako wale mabinti wawili, mnachokipanga huu muda kitakwenda kukupoteza. Wenzako wale mama zao wana nguvu za giza. Wewe mwenzangu na mimi utafanya nini? Ni utapotea.
Lakini mzee Manoni, mimi inaniuma sana kujua mtu amekufa kumbe anatumikishwa kazi.
Na ndo maana nakueleza, achana na tabia za kuchunguza wachawi. Kabla hujaanza tabia za kuchunguza wachawi, si ulikuwa unaishi maisha yako vizuri? Sasa hii tabia ulioanza ya kuchunguza wachawi, utajikuta siku moja unawaona wazazi wako nao pia ni wachawi. Utafanya nini?
Mzee Manoni, ina maana babangu na mamangu ni wachawi?
Sijasema hivyo. Ila ukichunguza sana utakuja kupata majibu usiyoyategemea. Acha hii tabia.
Sasa mzee Manoni, utanisaidia vipi kuhusu kakaangu?
Kwani wale wasichana walikueleza nini juu ya kakako au juu yangu?
Hapo nilijiuliza hili swali. Hili swali lilikuwa limekaa kimtego na sikutaka kumjibu zaidi ya kumdanganya. Nikamwambia mzee wangu, mimi wale wasichana sijawahi kuzungumzia nao lolote kuhusiana na wewe. Na kwanza hawajui kama mimi na wewe tuna ukaribu, hawajui.
Vizuri sana. Sasa Shija, nikuombe kitu kimoja. Kila ulichokiona na ukakisikia kiache kama kilivyo. Ibaki kuwa siri yako. Najua upo katika kipindi kigumu sana, lakini jitahidi kukishinda hiki kipindi cha mpito. Kitapita na wala usisumbue akili yako.
Sawa mzee wangu, nitafanya hivyo. Hapo niliagana na mzee Manoni na kisha nikarudi nyumbani. Niliwaisha maji huku nikizidi kuwa katika wakati mgumu mno kwa karipio kali la mzee Manoni juu ya mpango wetu wa kutaka kumtoa kaka yangu katika hali ya msukule. Nilipofika nyumbani niliona kama kichwa kitapasuka kwa mawazo, na hii ni kutokana kwamba vitu vyote vilivyokuwa vinanitokea kwenye maisha yangu ni vitu ambavyo vilikuwa vina maswali yasiyokuwa na majibu.
Nilijikuta nashindwa nifanye nini kutokana na onyo la mzee Manoni ya kwamba niachane na mpango niliopanga na kina Sabina wa kutaka kumtoa kaka yangu kwenye usu kule. Nilijiuliza, mzee Manoni kajuaje yote haya niliyoyafanya mimi na Sabina, wakati mzee Manoni hakuwepo? Zaidi tu alituona kwa mbali. Lakini kitu kimoja kilinishangaza. Mbona mzee Manoni hakuniuliza kuhusu safari yangu ya kwenda kule ziwani na Sabina? Safari ile ambayo nilikwenda kule kwa ajili ya kwenda kumuona kakangu. Sikutaka kuumiza sana kichwa. Niliacha siku ile ipite ili siku ya pili nikawasimulia kina Sabina. Japo mzee Manoni alinikataza chochote nitakachokisikia ama kuona nisimwambie mtu. Niliona kama kuna umuhimu wa kuanza sasa kukaidi baadhi ya vitu alivyokuwa amenikataza, kutokana na kwamba niliona sasa mimi havinisaidii, zaidi tu vinazidi kunikandamiza. Yaani kwa nini mzee Manoni yeye kila siku awe ananikataza kataza tu ananikataza kataza? Kwa nini nitaendelea kumuogopa mpaka lini? Kwani nikifanya nini kitanitokea? Swala lililonijaza ujasiri ilikuwa ni kumkomboa kakaangu. Niliamini kwa mtindo ule mimi siwezi kumkomboa kakaangu. Kama nikisema nimsikilize sikilize huyu mzee Manoni, siwezi kumkomboa kakaangu. Nikasema sitamsikiliza. Sabina na Helena kwa kipindi kile walikuwa ni watu wa muhimu sana kwangu, na niliapa sitomsikiliza mzee Manoni mpaka nimpate kaka yangu. Liwalo na liwe. Siku ya pili shuleni nilikwenda kama kawaida. Nilipofika nilikutana na Sabina pamoja na Helena, ambao nyuso zao muda wote zilijawa na furaha kila waliponiona mimi. Kipindi cha pumziko walinivuta pembeni kwa ajili ya kuzungumza, na ilionyesha walikuwa na jambo zito sana linalowasumbua kwenye akili zao. Mara baada ya kukaa sehemu ya peke yetu, sehemu iliyokuwa ni salama kwetu, Sabina kama kawaida yake alianza kwa kusema, Shija. Nikamwambia naam. Shija, kuna kitu nataka kukueleza, lakini hiki kitu kisikuvunje moyo. Tunahakikisha japo sisi ni wasichana wadogo, lakini tutatimiza tulichokuahidi. Sabina, kwani kumetokea nini tena? Mbona unaanza kunitisha? Iko hivi, ni kuhusiana na mzee Manoni. Ametugea onyo. Maneno ya Sabina yalinipa picha nzima ya kauli za jana za ule mzee Manoni, ya kwamba nisiwasikilize wakina Sabina kwa sababu wao kwenye mambo ya uchawi ni kama vile ndo wanaanza kusoma vidudu, wanaanza kusoma chekechea. Nikamwambia kawatisha kitu gani tena mzee Manoni? Ni kwamba tusimtoe kaka yako kwenye usukule, na ametuonya tukijaribu kufanya hivyo atatuchukulia hatua kali. Jamani, hamuoni kama hiyo ni kazi nzito? Ni kweli, lakini tunataka kukuhakikishia mzee Manoni wa kawaida. Wa kawaida kuwa mkuu wa wachawi wa kanda wala hata kusikutishe. Kile cheo tu, yani kama vile tu mwenyekiti wa mtaa ama balozi sijui ya nyumba kumi. Lakini kuna mchawi mwenye nguvu kuliko hata yeye mzee Manoni. Kwa sasa mnaniambia nini? Shija, we tulia. Kila kitu tutakifanya tena kwa haraka, tofauti na tulivyopanga. Lakini mimi nataka kueleza kitu kimoja. Mzee Manoni ana uwezo mkubwa sana wa kujua tunapanga nini. Hivyo atatuvurugia ujue kabla hata tujafanya. Ujanja huo autoe wapi? Tumekwambia yule ni mchawi ndio, lakini hana ukubwa huo. Wewe tuamini sisi. Mbona juzi alijua tumeingia ndani kumuona kaka, japo alituona tukiwa tuko kwa nje. Ndio alivyokuambia eh? Ndio. Amekuwa akifuatilia mambo yangu na kunieleza kila kitu. Helena, unajua mzee Manoni muongo. Hana lolote, Shija tuamini sisi. Sema tu yule, we Shija sema tu umjui. Mzee Manoni hana lolote. Juzi alinibana na kunitishia kunishtaki sijui kwa mama. Ndipo nilipomwambia kwamba tulikwenda kumuona kakako.
Lakini yule mzee Manoni hana lolote. Shija usiogope, tusikilize sisi. Na mimi mama yangu alinikanya tu tusije tukafanya tena kitendo kama kile. Kumbe mbona sasa mzee Manoni anasema anajua mambo mengi bila yeye kuwepo, hata asipokuwepo anajua kila kitu. Wewe hana lolote yule mzee. Tena nikwambie mzee yule simpendi kama nini. Helena alionekana kusema kwa hasira kweli kweli. Sasa jamani, kama mambo yetu ndo yako nje namna hiyo, hamuoni hatuwezi kufanya jambo lolote? Nisikilize Shija. Nakwambia hivi, yule mzee hana lolote. Kwanza maisha yake ya kubabaisha babaisha tu. Yaani kila muda anakuja nyumbani kwetu kuombaomba misaada. Mbona hana misukule wa kumlimia limia? Kwa nyinyi mnaniambia nini? Sikiliza, hiyo kazi ya kumtorosha kakako tutaifanya kesho usiku mapema tu, kabla hata hawajaingia kwenye kazi yao. Lakini hamuoni kama ni haraka sana kumtoa, tutampeleka wapi? Ila kweli jamani. Sabina naye alichangia. Kwa jamani tunafanyaje? Kweli ni mtihani. We Shija, una ndugu ili tukimtoa tumkimbize huko kwa ndugu? Helena, kama ni hivyo basi zoezi hili tulisimamishe mpaka nitakapokwenda Mwanza kwa mjomba. Basi jitahidi mwisho wa wiki hii uende. Lakini bado sijui kama nitapewa ruhusa na baba. Kwani si tutamwambia unakwenda kumsalimia? Sijui. Na pia hata nauli yenyewe sina ya kwenda huko. Nauli tutakuchangia, au sio Sabina? We nani Shija, nauli usio na wasiwasi. Basi niacheni hiyo kazi. Wakati huo tunapanga hayo kwamba nikishamtoa kakangu kule kwenye usukule tunampeleka wapi. Wakati huo kengele ilikuwa imeshalia kuashiria kwamba muda kurejea madarasani umewadia. Tulirudi darasani wote na masomo yaliendelea kama kawaida, huku nikishangazwa mno na ujasiri wa hawa wasichana wawili. Yaani kila dakika moyo wangu ulikuwa unajikuta ukijaa kiburi na nikawa niko tayari kwa lolote. Sabina na Helena pamoja na vitisho, lakini bado hawakurudi nyuma. Hawakurudi nyuma katika mpango wao wa kunisaidia mimi kumrudisha kakaangu. Jioni tulipotoka tulikubaliana waniletee nauli niende Mwanza kwa mjomba nikamweleze kwamba nimpeleke kaka kule. Kwa tulikubaliana kwa pamoja kwa wao kuweza kusubiri baba atasemaje kuhusu safari ya mimi kwenda Mwanza kwa mjomba aliyekuwa akiishi Ilemela. Usiku wa siku ile nilikuwa nina wakati mgumu sana msikilizaji, kumwomba babangu ruhusa ya kwenda mjini kwa mjomba. Siku ile sikuweza, moyo wangu ulikosa ujasiri wa kukabiliana na baba na nikaamua kuiacha siku ile ipite. Siku ya pili tulipokutana shuleni, Sabina na Helena walikuwa na hamu sana kujua jibu la babangu ni nini juu ya ombi langu mimi la kwenda Mwanza kwa mjomba. Mimi nikawaeleza jambo lile halikutakiwa kufanyikwa kwa haraka. Kulikuwa kuna siku zingine mbili mbele kabla ya kufika siku ya mapumziko ya mwisho wa wiki. Wenzangu walikuwa wamejiandaa, walinipa nauli ya mimi kwenda na kurudi na pesa ya kula njiani, japo kutoka kwetu mpaka Mwanza haizidi dakika kama 45 hivi. Nilipokea ile pesa na nikawaahidi ya kwamba jioni ya siku ile nilipanga kumwomba baba ruhusa, japo sikuwa na uhakika wa kuweza kuruhusiwa, lakini Helena akanipa wazo, akaniambia, Shija, yule wa Mwanza ni mjomba wako? Nikasema ndio. Watoka nitoke na mamako? Nikamwambia ndio. Sasa fanya hivi, muombe ruhusa mamako ya kwamba unaenda kumuona mjomba wako. Lazima tu atakubali na atakuomba ruhusa kwa babako. Wanaweza kukubali. Wakiniuliza nauli, nitawajibu nini? Waeleze ya kwamba kuna mwanafunzi mwenzio naye pia anakwenda Mwanza, atakulipia. Okay, sawa, nitajaribu. Baada ya kunipa zile mbinu ambazo bado niliziona ni nyepesi sana kwangu, niliamua kuweza kujaribu ili nijue wazazi wangu wataamuaje kwenye hili, na kama wangekataa nisingekuwa na jinsi. Usiku wa siku ile, badala ya chakula nilimfuata mama jikoni alipokuwa akisugua pale mwiko mara baada ya kusonga ugali. Mama akaniambia, Shija, unasemaje mwanangu? Nikamwambia mama, nilikuwa naomba kwenda kumuona mjomba Mwanza Jumamosi. Yaani wewe leo umemkumbuka mjomba wako? Nikamwambia ndio mama, ni muda mrefu sana sijamuona mjomba. Wazo zuri, lakini sijajua kama babako ataamua nini.
Mama, basi niombe ruhusa kwa baba Jumamosi niende ili nirudi Jumapili jioni kuwahi shuleni Jumatatu. Basi nikimaliza kazi hii nitaenda kukuombea ruhusa. Niliachana na mama nikaelekea chumbani kwangu kulala. Siku ya pili kama kawaida, baba aliniamsha ili niwahi shuleni. Wakati nanawa uso, baba alinifuata na kisha akaniuliza, wewe ni kwamba unataka kwenda mjini kwa mjomba wako? Nikamwambia ndio baba. Nimemkumbuka sana mjomba. Umemkumbuka au umekumbuka kuangalia TV? Nikamwambia hapana baba. Sasa ni hivi, kuna pesa ipo kwa Mwana Maria yule Mwana Maria yule. Akinipa nitakupa hiyo nauli. Nikamwambia baba, hata ukikosa. John anaelekea mjini Mwanza, katumwa na baba yake. Amesema kama nitataka kwenda atanilipia nauli. Alichokuwa nakisubiri ni ruhusa tu. Basi ruhusa mwanangu umepata. Rafiki yako kanipunguzia mzigo sana. Imekuwa ni vizuri na mimi sasa, unajua nilikuwa na mawazo hapa ya kwenda kwa mjomba wako. Aliniahidi atanipa pesa za kulimia. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri wewe ukienda. Nikamwambia nashukuru baba. Niliachana na baba nikaenda kubadili nguo na kisha niliwahi shuleni. Njia nzima nilikuwa ni mtu mwenye furaha mno. Sabina kama kawaida nilimkuta alikuwa akinisubiri. Akaniambia Shija za asubuhi, nikamwambia nzuri. Na hata mimi nakuona uko vizuri. Nikamwambia kwa nini? Uso wako leo unaonyesha furaha tofauti na siku mbili zilizopita. Nikamwambia baba amenipa ruhusa. We, amekupa nauli? Aliniambia kuna pesa anamdai sijui Mwana Maria, kama akimlipa atanipa. Asipompa, nimemueleza kama nilivyomueleza. Amesema nini? Amenikubalia. Sabina! Sauti kutoka nyuma yetu ilitufanya sote tugeuke. Alikuwa ni Helena ambaye alionekana alikuwa anakuja huku anakimbia kutokana na jasho lilikuwa linamtoka kwa mbali. Sabina akamuuliza Helena, shoga yangu vipi, ulichelewa nini? Sabina alimuuliza swali hilo Helena, na Helena akasema, shoga, we acha tu. Jana kidogo tu tuumbuke. Weke vipi tena? Jana si tuliifuata ile nyama? Basi amini usiamini, ngoma ilikuwa ni nzito mpaka saa 10:30 ndio tumetoka makaburini na nyama yenyewe hatukupata. Basi hapa nilipo na usingizi, sijui hata kama nitasoma vizuri huko darasani. Ewe Helena we, ukizidiwa suna unasingizia unaumwa ili urudi nyumbani. Nikizidiwa nitafanya hivyo. Wakati wote nilikuwa niko kimya nikiwasikiliza hawa wachawi watoto walikuwa wakizungumza. Tuliingia eneo la shule na kubadili mazungumzo. Lo. Yaani hapa Helena alikuwa ametokea makaburini. Nyie tulihesabu namba tukatawanyika pale kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kufanya usafi, na baada ya usafi tuliingia darasani. Jioni kama kawaida tuliondoka pamoja, na niliwaeleza lile ombi langu ambalo nilikuwa nimemwomba baba na vile baba jinsi alivyokuwa amenikubalia pasipo kipingamizi chochote. Sabina na Helena walifurahi sana kusikia vile. Tulipanga kuifanya ile kazi mara baada ya majibu ya mjomba kukubali kumpokea kaka yangu ambaye hata ya mwenye mjomba anaamini kaka yangu mimi alishakufa na tumemzika. Sasa mjomba ataweza kweli kukubali? Nikamwambia mjomba, kaka ni msukule hajafa, nimlete hapa uishi naye. Sijui. Siku zilikatika huku mimi nikiendelea kuwa karibu sana na Sabina pamoja na Helena. Mwisho wa wiki nilielekea Mwanza kwa mjomba. Nilifika Mwanza salama salimini kabisa. Nilipokelewa na mjomba, mjomba ambaye alikuwa akinipenda sana. Pamoja na kupewa kila kitu, huku nikikutana na vitu ambavyo huwa navikosa sana ninapokuwa kijijini. Moyo wangu ulikuwa upo katika wakati mgumu mno wa kumweleza mjomba ili anielewe kitu ambacho ataona kabisa ni cha kusadikika. Na sio tu kusadikika, anaweza akaniona hata mimi pia ni mchawi pia vile vile. Hii siku ambayo mimi nilikuwa nimefika kwa mjomba, niliacha hii siku ipite, sikuzungumza lolote zaidi ya tu kucheza na watoto wa mjomba ambao usiku walikuwa wakijisomea. Kutokana na uwezo wangu mkubwa mno darasani, walikuwa naomba niwafundishe masomo yanayowashinda. Kitendo kile kilinifanya mjomba afikirie kunihamishia kwake ili niwe karibu sana na watoto wake katika masomo. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni Jumapili, nilipiga moyo konde. Nilimuita mjomba pembeni kabla hajatoka kwenye mizunguko yake ya kawaida. Baada ya kunikubalia kunisikiliza, Tulisogea pembeni ili tuzungumze kwa siri. Nikamwambia mjomba,
Mjomba vipi, una lingine la kutumwa na baba yako?
Nikamwambia kuna lingine mjomba ambalo ndo limenileta hapa.
Jambo gani tena mjomba?
Nikamwambia mjomba kuhusu kakaangu Luhemeja.
Luhemeja? Amefanya nini? Luhemeja si alishafariki?
Nikamwambia ni kweli mjomba, sote tunajua kakaangu amefariki dunia.
Sasa una habari gani kuhusu marehemu kaka yako?
Mjomba, kaka hajafa.
Hajafa? Yuko nyumbani?
Hapana.
Sasa yuko wapi unasema hajafa?
Ni alichukuliwa na wachawi.
Wachawi? Wewe umejuaje mambo ya wachawi?
Mjomba alitabasamu akionekana dhahiri shairi hiki nilichokuwa namwambia alichukulia poa. Mimi niliamua kumweleza yote niliyokuwa nimekutana nayo na yote niliyokuwa nimeelezwa na Sabina pamoja na Helena, mpaka mimi kumshuhudia kaka yangu kwa macho yangu mawili na mpango niliyopanga na kina Sabina wa kumtoa kaka kwenye ile hali ya usukule. Ilionekana kama mjomba alinisikia nikizungumza, lakini ni kama hakunielewa ninachomwambia. Mara baada ya kunitazama kama vile alikuwa ananishangaa, akaniita jina langu akaniambia Shija. Nikamwambia naam mjomba.
Hivi wewe akili zako ziko sawa?
Nikamwambia tena timamu kabisa mjomba.
Uliyoyazungumza muda mfupi umeyaona au umeota?
Nikamwambia nimeona kwa macho yangu mjomba. Na sababu mimi ya kuja huku ni kuja kukuomba tukimtoa kaka kule nije nimfiche huku.
Wazazi wako wanajua?
Nikamwambia hakuna hata mmoja nyumbani anayejua siri hii. Kuitoa siri hii ni kuvunja masharti ya mkuu wa kanda ya wachawi Mzee Manoni, ya kwamba nisimwambie mtu kuhusu kila kitu cha ajabu nitakachokiona ama kukisikia.
Huu mtihani. Kwa nini sasa hukumwambia baba yako?
Naamini kabisa baba nikimwambia kutoka kuna ugomvi mzito ambao lazima utapelekea kumpoteza kabisa kaka na mimi kujiweka kwenye wakati mgumu.
Sasa itakuwaje kama huyo kaka yako ukimleta huku alafu wazazi wako wasijue?
Mjomba, watajua baadaye. La muhimu kwanza nimtoe kaka kwenye ile dunia ya wafu.
Sawa, lakini lazima nizungumze na shangazi yako.
Mjomba. Mjomba, naomba kwanza kwa saizi iwe siri mjomba.
Itakuwa siri, lakini lazima ajue nini kitafuata, asije akatimua mbio.
Sawa mjomba, lakini asijue mtu yeyote zaidi yetu sisi.
Basi wache nikazungumze naye shangazi yako na kisha nije nikusindikize uwahi kwenu kabla ya usiku haujaingia.
Hapo mjomba aliniacha nje na alienda kuzungumza na mkewe. Nilisubiri jibu la shangazi ya kwamba ataamua nini mara baada ya kuelezwa kile ninachokikusudia. Mara mjomba alirudi, alikuwa ameongozana na shangazi. Shangazi aliponifikia kwanza aliniuliza, "We Shija wewe, una uhakika na unachokisema?" Nikamwambia na uhakika shangazi. Hapo nilimweleza kwa ufupi shangazi mikakati yetu mimi na wenzangu, na mara baada ya kunisikiliza shangazi alishusha pumzi ndefu mno, akasema, sawa, tupo tayari kama utamleta. Unasema ulimwona vipi hali yake? Hali yake ya jambo kiasi. Wanasema msukule huwa una kucha ndefu, nywele zimechaka chaka, zimevumbi. Na kama ni kweli kaka na nywele chafu kweli kweli, makucha marefu. Sasa wewe utampitisha wapi katika hali kama hiyo? Lazima watu watawashangaa. Tumejiandaa kumwogesha, kumnyoa nywele na kumbadili nguo kabla kuweza kumpandisha gari. Haya, Sawa, kama unasema kweli mlete tumuone. Baada ya makubaliano na mjomba pamoja na shangazi yaliyokwenda vizuri, mjomba alinipa pale mzigo wa baba na alinisindikiza kituo cha daladala mpaka nilipopanda mpaka mjini na kurudi zangu nyumbani. Nilifika nyumbani ilikuwa ni majira ya saa 1 za usiku. Babangu aliponiona cha kwanza aliniuliza, ulikuwa ni mzigo wake? Nikamwambia ndio. Nilimpatia pesa zake. Baba alifurahi mno, na pia zingine nikampatia mama pesa ambazo nilikuwa nimepewa na mjomba ambaye ni kaka yake. Usiku wa siku ile niliona kama vile unachelewa kutokana na kuwa nilikuwa na hamu sana ya kuonana na kina Sabina, nikawaeleze majibu ya mjomba. Siku ya pili nilikwenda shuleni. Nilikutana na Sabina aliyekuwa yuko na Helena, walikuwa wananisubiri kwa hamu mno. Waliponiona walifurahi na hata bila ya salamu waliniuliza, vipi, ulienda kwa mjomba wako? Sabina aliniuliza katika uso wa shauku la kutaka kujua nini kinachoendelea. Nikamwambia ndio, nilikwenda kwa mjomba. Vipi, imekuwaje? Imekwenda vizuri. We, usituambie. Mjomba amekubali. Shija, unatudanganya. Hapo nikawaeleza yote niliyozungumza na mjomba. Basi kama ndo hivyo, Ijumaa tutaifanya hii kazi. Tulikubaliana na kuifanya kazi ya kumtorosha kaka siku ya Ijumaa usiku. Helena alituahidi kutengeneza mipango kwa umakini mpaka siku ya Ijumaa. Ibaki kazi ya kumtorosha tu. Helena na Sabina walinieleza niandae nguo za kuweza kumbadili kaka mara baada ya kumtoa na kwenda kumuosha na kumnyoa nywele. Mipango ilipangwa vizuri. Mipango yenye kutia matumaini ya kumpata kakangu akiwa hai. Kila siku tulipokutana, Helena alitueleza maendeleo yake katika kuhakikisha mpango unakwenda vizuri bila kikwazo chochote. Siku ya Ijumaa tulikutana majira ya saa 1 za usiku sehemu tuliyopanga kukutana. Nilizibeba nguo za kakaangu, nguo ambazo tulipanga avae mara baada ya kumtoa kwenye ule hali ya usukule. Tulipokutana, Helena alitueleza mambo yamekwenda vizuri sana na anasubiri kiza kichanganye aweze kumtoa kaka kule kwenye ile hali ya usukule. Tulipanga kwenda kumuosha kwenye mto uliokuwa ndo mpaka wa kijiji na cha pili, na kisha tuelekee barabara kubwa ambayo haikuwa mbali kutoka pale. Kila dakika nilishangaa ujasiri wa ajabu waliokuwa wakinionyesha hawa wasichana. Niliamini hata mimi natakiwa niwe na ujasiri ili nisiwaangushe. Baada ya nusu saa Helena alikwenda kwao na kutuacha tumejificha sehemu iliyokuwa inakaribia na kwao. Tulisubiri kwa muda bila kumwona Helena akitokea. Tulianza kuingiwa na wasiwasi na tuliona sasa mpango unaanza kushindikana. Baada ya nusu saa Helena alirudi akiwa yuko peke yake. Sabina akamuuliza, wewe vipi? Helena akasema, mambo magumu. Kauli ya Helena kwanza iliufanya moyo wangu ulipuke kwa mshtuko. Sabina akauliza, we Helena, tatizo nini? Jamani, kila kitu kiko sawa mpaka kumwandaa. Njia ninayotaka kumtolea kuna watu, hivyo siwezi kumtolea mbele. Yaani lazima tutaonekana. We Helena, we muda unakwenda. Sasa tutamtoa saa ngapi? Wakati wowote wakiondoka tu tunamtoa. Kwa nini akina nani? Yupo mzee Manoni na wazee wengine wawili. Aisi, hapo kila kitu kimeharibika. Sabina alizungumza kwa sauti ya kukata tamaa. Hapo ndo alinivunja nguvu kabisa. Wala hajui lolote. Si nilikueleza? Mtu wa mizinga yule amekuja kuomba ugoro kwa mama. Lakini inaonekana wataondoka muda sio mrefu. Namsubiri mama ampe ugoro wake aondoke zake. Sasa ataondoka saa ngapi? Sio tunazidi kuchelewa, muda unazidi kwenda. Wakati huo wingu zito lilikuwa limeanza kutanda angani, kuonesha wakati wote mvua kubwa Itaweza kudondoka. Nikasema jamani, mvua isitaharibu kila kitu. Shija, usiwe na wasiwasi. Mvua haitelemki. Kivipi? Nikiingia ndani nitaifunga, haitonyesha. We Helena, kama vipi nije nikusaidie umtoe mzee Manoni kwenye njia ili mimi niondoke na Luhemeja. Sabina, ngoja nikacheki, nikishindwa nitakufuata. Fanya haraka, muda unakwenda Helena. Hakuna tatizo. Baada ya kuzungumza vile, Helena aliondoka na kutuacha tukiwa tumejibanza. Muda ulionyesha unakimbilia majira ya saa 3 kutokana na kibaridi. Kilikuwa ni kibaridi cha usiku. Kibaridi kilivyokuwa kikizidi kutupiga. Tulimsubiri Helena kufikia hatua sasa tukakata tamaa na tukaona kabisa ule mpango hautaweza kufanikiwa. Nilijiuliza maswali mengi mno kwa muda ule. Hata kama tukimtoa bado tutakuwa tuna kazi ya kwenda kumuosha na kisha tumfanyie usafi na wao kunisindikiza mpaka barabara kuu ya kuelekea Mwanza. Baada ya Helena kuchelewa tena, Sabina aliamua kuweza kumfuata ndani na kuniacha mimi pale peke yangu. Baada ya kuondoka, uoga ulinitanda kubaki peke yangu. Niliona mambo yanazidi kuwa magumu. Sabina naye alipotelea huko na akaniacha mimi na maswali yasiyokuwa na majibu. Nikiwa niko katikati ya maswali yasiyokuwa na majibu, nilishtushwa na sauti ya mzee Manoni na ikanifanya nijisaidie mpaka haja ndogo. Haja ndogo ilinitoka bila hata ya kupenda. Haja ndogo ilinitoka. Yeah. Mapigo ya moyo yalienda mbio. Mapigo ya moyo yalienda kwa kasi na nikajua mimi tayari nimekwisha. Lakini ajabu, kumbe alikuwa akipita huku akizungumza na mwenzake bila hata ya kuniona. Kiza ndicho kilichoweza kunisaidia kuto kuniona. Alipita karibu yangu kabisa. Nilipokuwa nimesimama huku nimebana pumzi zangu, zilipita kama dakika 3 mpaka 5. Alikuja Sabina mbio mbio huku akiwa ananiambia, Shija, twende huku, twende. Shija alinishika mkono na kuanza kunivuta kuelekea kwenye giza kwa kuiacha njia na kuingia kwenye majani. Nikamwambia, vipi? Mmemtoa? Akasema ndio. Nikasema, kakangu yuko wapi? Ametangulia na Helena. Kwa mbele niliona vivuli vya watu wawili. Nilipowasogelea niliwatambua. Kweli alikuwa ni Helena na kaka yangu Luhemeja. Sasa jamani, tusipoteze muda. Tufanye kila tunaloliweza kabla hawajaingia kazini. Helena alisema kwa kihema kutokana na kukimbia na Luhemeja kutoka nyumbani kwao. Muda wote kakangu Luhemeja alikuwepo kuwepo tu, yani lipolipo tu, kazoba. Tulishika njia ya bondeni kwenye mto kwenda kumuosha kaka. Tulipofika tulimuingiza majini na kuanza kumsugua kwa pamoja na sabuni waliokuwa wamekuja nayo. Ilionyesha jinsi gani Helena na Sabina walivyokuwa wamejiandaa na mpango ule. Taratibu aisee, wingu lilianza kutawanyika na nuru ya mbali ilianza kupatikana na tukaanza hata kuweza kuonana. Baada ya kumsafisha tuliingia kwenye kazi ya kumnyoa nywele bila kuzingatia tunamnyoa vipi. Cha umuhimu kilikuwa ni kuzitoa zile nywele ndefu. Baada ya kuzitoa kwa kumnyoa vizuri kabisa, Sabina na Helena walimkata kucha na kisha tulimvalisha pale nguo. Kingine ambacho sikukitegemea, kumbe Sabina aliiba kofia ya baba yake kwa ajili ya kuweza kumvalisha Luhemeja. Baada ya kuhakikisha kakangu Luhemeja yuko katika hali nzuri, tukaanza safari ya kutafuta barabara kuu ili kutafuta usafiri wa kwenda Mwanza. Kwa muda ule niliamini ningepata gari lolote linalokwenda Mwanza, kutokana na kwamba eneo tulilokwenda kumsafisha kaka yangu mpaka barabara kuu ya kutoka Musoma ilikuwa ni nusu saa. Tukiwa njiani, Helena alimpaka dawa kaka kwenye utosi na nyingine alimlambisha na kumnusisha. Kaka alipiga chafya mfululizo. Baada ya chafya nilishangaa kumsikia akiwa anauliza, jamani, mnanipeleka wapi? Nikasema, kaka, mimi Shija, tunakupeleka kwa mjomba Mwanza. Mtaweza? Swali hili aliloliuliza kaka lilinishtua. Helena akasema tutaweza. Kauli yake Ilifuatiwa na upepo mkali ulioambatana na wingu zito. Haikuchukua muda, mvua kubwa iliteremka. Sabina na Helena walijitahidi kuizuia ile mvua, lakini iliwazidi nguvu. Mvua iliendelea kunyesha kwa kasi ya ajabu, na nilimsikia Helena akisema, mvua hii sio ya bure, lazima wameishtukia mchezo. Nikauliza, sasa itakuwaje? Helena akasema, hatuna jinsi. Sabina akashauri tuingie kwenye mvua. Tukiisubiri hii mpaka ikatike, lazima watatupata. Wametumia mvua ili kutuzuia tusifike mbali. Aliyesema maneno hayo Sabina huku akifuta maji usoni mwake. Kauli ile ilinivunja nguvu. Nikaona lazima nitakuwa katika wakati mgumu. Nitakuwa katika wakati mgumu. Maisha yangu yanaharibika sasa kila sehemu. Nilikumbuka maneno ya mzee Manoni ya kwamba Sabina na Helena ni watoto wa wachawi. Lakini pia uchawi wao hauwezi kitu chochote. Na hiyo ilithibitisha waliposhindwa kuizuia hii mvua iliyokuwa imetumwa. Kila dakika mvua ilikuwa inazidi kuongeza ukali wa manyunyu yake. Ilifikia hatua tone lake moja likikupiga hivi mtu mwilini, unahisi maumivu. Tulikubaliana kutembea na ile hali ya mvua kuelekea barabara kuu. Tukaingia kwenye mvua ambayo hakika ilitia hofu ya usalama wetu. Mvua inapiga mpaka mbele huoni. Ukali wa hii mvua ulitufanya tusione tunapokwenda ni wapi. Ilikuwa inatupiga kwa nguvu mno maeneo usoni. Baada ya kuona kila hatua lazima mtu aanguke kwenye maji, ikabidi tukubaliane tusimame sehemu tusubiri hii mvua ikatike. Lakini Helena aligoma kwa kuamini tukisimama watatukuta, hii mvua si ya Mungu, imetumwa. Sasa nikajiuliza, watatukuta wako wapi? Na kama wametugundua, nikaamini kabisa hatuna ujanja wa kufika popote kabla hata hawajatushtukia. Tulikubali kuendelea na safari kwa shida, huku mvua ikizidi kutupiga na kuhisi kabisa maumivu yalikuwa ni makali mno. Lakini tuliendelea kuelekea mbele, kiza nacho kilizidi kutuchanganya. Kilichotokea muda ule, msikilizaji, sikuwahi kabisa kukiona kwenye maisha yangu mia mvua. Maisha ya mvua hivi. Ndio kijijini mvua inanyesha, lakini sio kwa mvua hii. Hii mvua iliyokuwa ni kali. Mvua imeambatana na upepo mkali. Radi inapiga vibaya mno. Ukiachilia mbali ukali wa matone ya hii mvua, kiza sijui kilitokea wapi, kiza kilikuwa ni kizito ambacho hakielezeki kwa maneno, msikilizaji. Mbele huoni, kiza kizito. Ilifika stage nilitamani kulia. Lakini ajabu, Sabina na Helena walikuwa wako mstari wa mbele kuhakikisha tunaushinda ule mtihani ambao ulikuwa kwa mbele yetu. Niliamini maisha yetu yalikuwepo kwenye hatari, lakini Sabina na Helena walionyesha ujasiri muda wote kuweza kumnyanyua yule kaka kila alipokuwa anaanguka. Kuna kipindi tulitumbukia kwenye shimo na tukatoka bila hata ya kujua. Tulikuwa tujui hata tunaelekea wapi. Akili yangu ilionekana kabisa tumekwisha kukosea njia, kutokana na kwamba tulikuwa tunatembea muda mrefu kwenye mvua, hatufiki. Nikasema, jamani, hivi hatujapotea kweli? Shija, sio swala la kuuliza, hii ni vita, tujitahidi tutaishinda. Alisema maneno hayo Sabina. Helena akasema hatuna jinsi, twendeni tu mpaka tujue mwisho wake. Lo. Na kweli tukikosea leo tumeharibu kila kitu. Maneno hayo akaongea tena Sabina. Maneno yale yalinivunja nguvu, nikaona kabisa tumeshaingia mkenge. Kwa kuamini kabisa ubishi wa kina Sabina ndio uliotufikisha hapa tulipofika. Tuliendelea kutembea kwenye mvua hii kwa kuanguka na kunyanyuka. Kakaangu alikuwa amechoka kiasi cha kumshika na kumburuza kwa kutembelea magoti. Kaka alilalamika, jamani niacheni mimi nimechoka. Helena akasema, Luhemeja, mateso yote haya ni kwa ajili yako, jikaze. Tunaweza tukafika sehemu tukapona na wachawi. Helena alimweleza kakaangu ambaye kakaangu alikuwa hoi kwa safari isiyokuwa na mwisho. Si yeye tu, hata mimi niliona aibu kusema nimechoka, kwa vile kazi hii ilinihusu mimi. Niliweka mkono wa kaka mabegani kwangu na nikaanza kwenda naye, huku mvua ikizidi kuwa ni kali vibaya mno.
Mbele kiza kilikuwa ni kizito, kiza cha kutisha. Baada ya mwendo mfupi tulishtukia tu kwamba wote wanne tulianguka kwenye mto, mto uliokuwa unapeleka maji kwa kasi vibaya mno. Kila mmoja alipiga kelele kutetea uhai wake. Kila mmoja alikuwa anapambania sasa nafsi yake. Kasi ya yale maji ya mto yalitupeleka kwa kutuburuza vile anavyotaka bila hata sisi kuweza nguvu ya kujitetea. Kitu kibaya ni kwamba kulikuwa kuna kiza kizito kisichokuwa na mfano, kiza ambacho kilitufanya tusione sehemu tunayokwenda, kiza ambacho kilitufanya tusijue ni wapi ambapo tunaweza tukashika tukajitetea kwa ajili ya kuyaokoa maisha yetu. Nikiwa napelekwa na maji, nilimwomba Mungu aipokee roho yangu kwa sababu sikuwa katika kufanya jambo baya zaidi tu ya kumtetea kaka yangu aliyekuwa mzima na kuishi maisha ya wafu. Ghafla ndipo nilipohisi kupigwa na kitu kizito kichwani. Huwezi amini, nilijikuta pale pale napoteza fahamu. Kilichoendelea sikujua kabisa. Nilipokuja kushtuka nilijikuta nimefungwa chini ya mti mkubwa, sehemu ambayo wachawi wanafanyaga mkutano wao. Sehemu hii haikuwa ngeni machoni pangu. Nilishawahi kufika katika sherehe za wachawi kwa njia ya ndoto, ndoto iliyokuwa na ukweli. Pembeni yangu alikuwa Sabina na Helena, nao pia walifungwa kama nilivyofungwa mimi. Chini alikuwa amelala kaka yangu akiwa amefungwa kamba huku akiwa amepigiliwa msumari mkubwa katikati ya kichwa na mwingine pembeni ya kichwa, ilionyesha kaka yangu amekufa. Kaka yangu alikuwa katika vazi lile lile nililokuwa nimemchukulia nyumbani na kumvisha. Moyo uliniuma na kujua kabisa kwamba na mimi muda sio mrefu nitamfuata kaka yangu. Ila sikuamini kama Sabina na Helena nao pia watanifuata nyuma yangu. Bado Sabina na Helena walinitia moyo na hawakuonesha kutishika na adhabu ile. Mara likatokea kundi la wachawi wakiwa wanatoka makaburini, ambapo walipata miili ya watu ambao kwa siku hiyo ndio watu ambao walikuwa wanawahitaji. Kwa maana hiyo miili ya watu it means ni kwamba ilikuwa inakwenda kuliwa nyama. Walikuja kundi hili la wachawi huku wakiwa wamebeba maiti za watu wawili wakiwa wamo kwenye sanda. Sanda ambayo ilionekana ni mpya. Inaonekana ni miili ambayo imetoka kuzikwa muda sio mrefu. Kundi hili la wachawi mara baada ya kutua zile maiti pale, mkuu wa wachawi Mzee Manoni akasema,
Nafikiri kazi imekwenda vizuri, ila kuna nyama imeongezeka, na hii ni kutokana na kiburi cha kitoto.
Mzee Manoni alisema huku akinigeukia. Alinitazama kwa muda na kisha akasema,
Shija, nilikueleza usiingilie nguvu za watu, utapotea. Sasa ona, umesababisha kaka yako kugeuzwa kitoweo usiku huu.
Kwa nini na yeye asiliwe? Mchawi mmoja aliuliza hivyo.
Shija hana kosa. Shija hajui lolote kuhusu uchawi, bali watoto wenu ndio wenye matatizo.
Lakini ameshajua siri zetu, lazima tumgeuze Asusa leo.
Bado hiyo haitoshi. Wa kulaumiwa ni watoto wenu. Shija namjua vizuri.
Kwa hiyo na yeye ageuzwe msukule. Kauli ile ilinivunja nguvu na nikajua Shija mimi nimekwisha.
Hapana, huyu haguswi na kitu chochote. Ila nataka akitoka hapa atoke akijua kaka yake hayuko tena, wala asisumbuke kumtafuta. Leo atamshuhudia kaka yake akiliwa hapa nyama pamoja na maiti nyingine tulizozipata leo.
Mara baada ya kusema vile, walimchukua kaka na kuanza kumkata pale vipande vipande ambavyo waligawana, na walianza kumla nyama kakaangu mbele yangu nilikuwa nikishuhudia. Maumivu yalikuwa ni makali kuliko siku aliyokufa kwa kiini macho. Baada ya kumaliza kumla nyama kakaangu huku akicheza ngoma zao, waligawana pale na maiti zingine mbili ambazo zilikuwa zimelazwa. Baada ya zoezi lile nilifunguliwa pamoja na wenzangu Sabina na Helena na tukapewa onyo zito mno. Shija, leo itakuwa mwisho wangu kukutetea. Ukifanya tena chochote kinyume na ninavyokueleza, utayamaliza wewe mwenyewe. Haya, arudishe kwao ili wazazi wake asubuhi wamkute chumbani kwake. Mara baada ya kusema vile, nilihisi kama kizunguzungu na usingizi mzito ulinipitia pale pale nilipokuwa nimefungwa kamba. Kilichoendelea sikukijua. Sauti ya babangu ilinishtua asubuhi. Niliposhtuka nilijikuta niko kitandani kwangu, na kabla kunyanyuka nilijawa na mawazo juu ya ndoto niliyokuwa nimeiota, lakini akili yangu bado haikuamini kama ile ilikuwa ni ndoto, bali ni kitu cha kweli. Bado sikutaka kuamini. Nilisubiri wazazi wangu waende shamba, kisha niende kwa kina Sabina kupata ukweli kwamba hii ilikuwa ni ndoto ama ni kweli, na sikuwa na uoga tena moyoni mwangu. Baada ya baba na mama kwenda shambani, mimi kiguna njia kuelekea nyumbani kwa kina Sabina kutaka kuuliza kilichotokea jana ilikuwa ni ndoto au ni kweli. Kwa mbali niliwaona Sabina na Helena. Walipofika, cha kwanza ilikuwa ni kunipa pole. Pole Shija. Pole nini? Si ya kumpoteza kakako jana. Hivi yale yaliyotokea jana ni kweli au ni ndoto? Lazima utaona ni ndoto. Na kujikuta ulipoamka unajiona ulikuwa umelala kwenu. Lakini kila ulichokiona Shija ule ni ukweli. Makosa yalikuwa muda ambao tulikuwa tumechelewa sana, ndio uliosababisha tumpoteze kakako. Kweli Shija, mimi nitajitahidi kukufundisha jinsi ya kuweza kukabiliana na wachawi. Najua sasa hivi watakutafuta kwa udi na uvumba kuangamize. Sasa jamani, mimi mjomba akiniuliza nitamjibu nini? Mwambie tu kufanikiwa kwenda. Na akitaka kutumia nguvu za dawa, hawezi kupata kitu zaidi ya kupata ukweli kuwa ni kweli kaka yako amefariki dunia. Sasa itakuwaje? Maana mpaka sasa hivi siamini kama wazazi wenu watataka nyinyi muwe karibu na mimi. Yote hayo tuachie sisi. Tunakuhakikishia kukulinda kwa nguvu zetu zote. Japo tunaonekana watoto. Najua lililotokea jana kuna makosa tuliyafanya. Tulisahau kumfuta muhuri wa kichwani ambao uliwafanya wajue wapi sisi tulipo. Tumwachie Mungu. Nitashukuru. Ila najua leo tuna kikao kizito kitachozungumzia kukushirikisha wewe kuijua siri ya wachawi. Lazima kuna mkakati mzito wa kuweza kukuondoa duniani kwa kifo au watakugeuza msukule. Lakini pia nguvu za Mzee Manoni zinakulinda, ila lazima uwe makini Shija. Lazima tu atatumia ujanja ujanja ili wakutie adabu. Sabina aliongea hivyo. Tukiwa katikati ya mazungumzo, mara Sabina na Helena walitimua mbio. Hii? Vipi sasa? Nikajikuta wameniacha ni peke yangu tu. Nilikuwa nimeganda hivi kama sanamu. Sijui nini kinachoendelea. Sasa wakati najiuliza, Sabina na Helena mbona wamenikimbia ghafla wakati tulikuwa tunaongea? Mungu wangu. He. Unahisi kwa nini Sabina na Helena wametimua mbio na wamemwacha kijana Shija akiwa peke yake? Walikuwa wanaongea vizuri tu kwamba Shija hivi na hivi nini na nini tutakusaidia, maana wachawi watakuja kukupiga vita hivi na hivi. He, ghafla tu Sabina na Helena fiu, wamekimbia. Maskini Mungu, Shija haelewi hawa wanakimbia nini? Kuja kugeuka hivi, hey, toba. Tukutane katika sehemu ya 4, mzigo mtamu kuitwa Mazishi Yangu. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Asante kwa muda wako. Bye bye.